Aje, ule anaenda wapi? Ule anaenda wapi sasa?
Wacha tu hang, wacha tu akufe.
Huyu anaenda wapi? Huyu anaenda wapi?
Nameenda.
Anaenda wapi yule?
Hiyo ni mlevi, hiyo ni mlevi.
Oh, jamaa anataka gari, anaenda wapi? Anaona hapa ni disaster na anaingia. Mesh. Mesh. Leta gari hivi. Wasinini hapo.
Musiria.
Nani? Toa, Mesh, toa gari.
Niaje bazu.
Niaje?
Aijo bazu bana jo. Ni bazu mimi ni msanii bana.
Wewe tulia kwanza.
Toka hadi wewe.
Hapa tuko kwa disaster, usanii. Usanii ni baadaye, mtafute kwa ofisi.
Kwanza tufanye kazi. Hao. Enda uza hizo zenye umeibaiba kwanza.
Huyo mtu anaenda wapi? Huyo mtu anaenda wapi? Wewe mzee, unakimbisha gari kwenda wapi? Wewe geuza hiyo gari urudi.
Hiyo zimezo, hiyo ni V8 bwana. Hiyo ni V8.
Wewe, huyo mtu anakaa mlevi, chungeni asiwagonge.
Inauzwa mzae. Kwanza igonge kwa inaenda kaa nyota hiyo.
Chungeni huyo mlevi asiwagonge. Sino wazimu.
Yaani wewe wapi maji wewe?
Wewe toka usigonge wewe. Wewe ndio ni mwenda wazimu.
Ah, anakuja wakati maji imeisha asitue watu.
Jamaa kwa wapi ile? Ile ilikuwa imefunikwa ni ile huko chini.
Acha
Ndio ilikuwa na mama na mtoto.
Hata iko nyuma yako hii.
Hadi matukutuku zimeenda na maji.
Unaona hii?
unaona hii?
Hii naangalia hivi, hii ilikuwa imefunikwa kabisa.
Ni maji imeileta hapo.
Ebamo.
Yeah.
Mazingira zimeenda huko matukutuku.
Eh.
Sasa nimewambia sisi leo hata hatuendi Meru.
Umeweka AI.
Eh, nimeweka. Chief, angalia, angalia chief.
Hizo zote zimezima haziwezi waka.
Ai, hapo hakuna gari inaweza waka hata moja.
Lakini hakuna mtu amebebwa.
Hayo wamebebwa.
Ah, kuna wenye wameenda tukutuku pale wameingia. Ai, huko chini huko.
Wamebebwa.
Kuna watu wamebebwa na tuktuk.
Eh, kuna tukutuku ilienda na watu.
Ate?
Kuna wenye wametolewa kitu sasa na vijana hapo na nini? Kuna mama alikuwa amekwama hapo kwa maji.
Ule alikuwa na mtoto.
Mwenye alikuwa anapiga nduru, hao wameenda.
Washatolewa?
Lakini sasa kuna wenye walienda na maji kabisa. Wenye walikuwa na tukutuku.
Wenye walikuwa na tuktuk.
Huyo mama ndiye tu alibaki na mwingine alikuwa kwa hiyo mti. Akashikilia mti hapo, akakuja akatolewa. Sisi hata leo tujua tutaendea wapi? Na sisi sasa tunaenda Meru.
Naenda wapi?
Tunaenda kama Meru, tuko na magari ya transport hapo imekwama hapo, inaendelea mizigo hapo. Sasa hatujui tunapitia wapi leo.
Hii itafunguliwa.
Eh?
Hii barabara itafunguliwa.
Eh. Eh. Baya hii. Huku magari ilikuwa hapo, maji ilikuwa inafika huku juu. Huku ilikuwa maji. Lakini saa hii hata imepungua.
Yeah.
Eh.
Ile maji ilikuwa hapa.
Unaona hata watu wa Red Cross wameingia tu saa hiyo, wamesaidia watu, wanatoa tu kuwatoa kuwatoa.
Wale wamekuja ikiwa imeisha.
Bana.
Maji imebeba watu.
Lakini hata hivyo si wamesaidia.
Wamekuja ikiwa imeisha. Watu wengine walibebewa mpaka huko.
Usiri hapo hiyo ilikuwa imejaa kabisa hapo.
Yaani tu tumekuja ikiwa imeisha.
Sasa hapa ni drainage ndio mbaya ama ni nini?
Hizi itabidi zimefurutwa ndio tuchukue hiyo njia.
Amesema leo Meru wendi.
Sasa tutapitia wapi? Unaona maroli zimepakia hapo na mizigo. Tutapitia wapi hapa?
Nani kuna mizigo?
Maroli zetu zimepaki hapa Kamukunji, hatuwezi pita kwazo. Tutaendea wapi?
Lazima wana wapi Meru?
Hiyo masaa
Mtapita nini? Mtapita Thika Road.
Na huwezi pita na njogoo, huwezi pita na hii barabara juu ya wizi.
Najua nini? Mtapita Thika Road. Muingie Thika Road mwende Meru. Inaendea Mira.
Hizi maroli. Hata za miraa zimesikia zimefungiwa huko. Zinapeleka hapo. Unajua hiyo mzunguko hiyo jamu huko ndani. Kwa sisi huwa tunategemea hii barabara hapa juu ni karibu hapa. Kama serikali inaweza tufanyia, unaona hiyo kamto hii ipanue. At least maji hata ikijaa isivuke huko kwa barabara.
Kwa gari watapiga
Eh.
Kutoka kwa gari najua wazee watapiga mawe, acha tukuje hivyo.
Hapo unaona kitu hapo.
Sisi hata watujengea ni nyingine Ni nzuri.
Kuna hapo. Jamani mteja.
Ngamo.
Oh, jamaa kwa wapi?
Mteja.
Hello.
Mteja.
Ambia kuja kampuni.
Ndio kama
Ni mteja chief.
Eh?
Ni mteja.
Amenyonga.
Kwa ya. Hata wazara tata wana to kauma. Pero te ko te kura te. Iya tanande.
Jamani mteja bwana.
Ka re ko te to le yamore. To le ye ye.
Unajua watu wangapi wako hapa?
5.
Eh?
4.5.
Yes, hapa ni pale Riverside ambapo maji ilikuwa mingi zaidi. But sasa hivi vile mvua imepungua pia maji imeweza kupungua. Watu wameweza kuokolewa walikuwa wenye kwa magari, na ukiangalia hizi ni zile gari ambazo zimezima. Onyesha hizo ni gari zile zimezima kwa sababu hizi ni zile gari zimezima kwa sababu maji imeingia kwa engine, but I want to assure you kama relatives wenu walikuwa hapa, kwa sasa you should not worry because they have been rescued. The water, so far the levels of water has gone down, and I'm appealing to Nairobians. There are areas where you need to avoid, na kama uko CBD usiharakishe kutoka, tulia kidogo, maji ishe kwa mabarabara. Mombasa Road kuna mahali ambapo kuna maji. Hey, vipi? Uko salama? Wacha nikuje niwasikie. Hebu tuende hivyo tuwasikie.
Zungukia nyuma. Songa songa kidogo bro.
Are je to re ba to pa ke ta.
Hapa nawasaidia. Mungu amekuja.
Wewe mkumbuke kuna vijana wanaiba. Mkumbuke hao vijana wanaiba. Na mwezi akutembelee kwa siku.
Kidogo bro.
Mimi ndio niko nayo mzuri. Eh? Vipi? Uko salama? Wewe vipi? Eh?
Nyinyi mko na Mungu, niliwaombea. Niliwaombea sana.
Mwambie bana.
Eh?
Tunaongea bwana. Hii Nairobi itakuwaje?
Lakini si nimefika final. Najua niliangalia kwa sababu pia hizo level za maji ilikuwa watu tumesema kila mtu akae ndani ya gari.
Musiria tutam. Musiria tutam.
Sasa tumesema kila mtu akae ndani ya gari.
Yo, unaniingiza maji bana.
Nimekuwa nimesimama ndio.
Lazima tuonekane Lakini ni Mungu ni mkuu sasa.
TikTok bana.
Mtaenda nyumbani sasa. Sasa poa sana. Unaona Mungu ni mkuu hata mvua imekuwa.
Musiria. Ni guruma bana.
Kwa sasa hapa.
Mwambie gari yetu kuluma.
Naona kwa sasa hapa ndani. Imekuwa ni shida.
Hebu mwambie ile kazi tumefanya.
Oya, oya.
Musiria.
Oya, oya, oya.
Hata mimi naongea tu Hata tulipata kazi.
Oi, songa kidogo niruke hivyo.
Tumeokoa shosho mwingine pale mzee. Unaona anakaa.
Wewe kwanza ni hero.
Hizi magari sisi tumezikagua kabla. Mimi nilikuwa naangalia mtu mwenye ako pale. Tumeokoa wengine wameenda na maji. Sasa hata watu wa kutafuta kusahau bana. Hii ni masafa na ukikana kakazi.
Sawa, nyinyi nitawapanga.
Lazima
Mlikuwa ngapi? Mlikuwa ngapi?
Mimi nilikuwa peke yangu.
Wewe ulikuwa peke yako.
Tulikuwa wengine wengi.
Si unajua nitaona mtu kama huna maji, kwa hivyo usianguke kwa maji ati nione maji.
Unaona, angalia.
Sawa, nitawapanga. Mmefanya kazi mzuri.
So watu wa TikTok ni mimi. Yeah. Asante.
Majina.
Na utapa.
Wacha
Mtembei.
Majina, majina, peana majina.
Oh, kwa majina. Mimi naitwa Ndungu ama Safara, wananiita Pasta wa Mjango. Tunakaa hapa Riverside sana sana hapa. Sisi
Nyinyi already
Usikae mbele ya kamera bro.
tunakuomba ukiona kazi yenu bana, utuitie.
mtaenda nyumbani. Mlikuwa mnaenda wapi?
Musira.
Syria.
Tukae poa.
Eh?
Nimenyeshewa mbaya bana.
Unataka kujifanya wewe ndio mzuri wewe?
Mimi hadi nimeruka kwa maji. Unaona penye niko? Nimeokolewa watu wengi.
Wewe kama umesaidia, nataka wale wamesaidia wote ni wako wapi?
Si ndio sisi hawa?
Wale masafa wamesaidia ni wangapi?
Ndio sisi hapa mkubwa, si ndio sisi hawa?
Eh?
Ndio sisi hawa.
Sasa hadi tuangalie walai.
Nyinyi hivi. Hawa masafa na nawataka niwapee namba bonge na nyinyi hapa hii. Sawa, ni wangapi?
Oya, toka mbele ya kamera, oya.
Kila tuko.
Wewe
Sasa uko mbele ya kamera na unaambiwa mara mingi.
na huyu.
Na huyo alikuwa hapo.
Huyu watu wanne.
Hivi.
Sawa. Na huyu. We, kuna watu wanapora ile side, hebu enda mwakataze. Kuna watu wanaiba huko.
Hapo.
We, hebu enda mtoa wezi kwanza.
Mshahara
Hao wezi kuna wenye wanaiba saa hii. Kuna wezi wenzenu huko saa hii.
Acha tukuje.
Si unajua nyinyi ndio mnaibanga. We, enda mtoa wezi wenzenu, mwambie sasa wasiibe. Nishawaona. Enda mnishikie mwizi mmoja mniletee. Mwizi mmoja ni 1000.
Na sisi wenye tumeafektiwa.
Wenye mmeafektiwa. Nyinyi hapa imekuwa affected mentally.
Baridi, ugonjwa.
Nyinyi mtatafutia counselor wafanyie counseling.
Hapana.
Eh? Unajua nini? Mungu anawapenda. Sasa jengo. Eh? Sasa kwa hivyo si Mungu ameokoa. Dada safi.
Hii maji inapungua haraka.
Itaisha. Hii shida itapungua yote.
Ikani mwende miguu.
Wameenda watu.
Fungue hivi kidogo kidogo.
Sawa. Na nyi wanne na wapanga. Sawa.
Na mimi.
Lakini mko fiti?
Songa hivi.
Wewe machampi, wewe ulikuwa wapi ndio umekuja saa hii?
Ulikuwa wapi na una maji?
Wewe unachana mogoka mbele yangu. Wewe kama unachana toka hapa.
Aya ya.
Yaje? Njaa.
Mwenye ako hapa na chakula ndani.
Oi, sio watu wa Red Cross watoa huyu jamaa amekwama kwa gari ndani na kama amejirai. Kwa hii gari kwa hapa mbele.
Gani hiyo?
Oya sasa.
Atolewe. Ako wapi? Ako gari gani hiyo?
Anasema iko na huko mbele.
Ah, ni aje?
Mm.
Kama unataka kupita
Kuingia kwa maji tu hapo.
Wacha tu
Huyo mtu anatolewa ndio ule.
We, wamlete hivi. We, mtoe pole pole. Shika yeye pole pole.
Hawa wanamuibia.
We, lete yeye hivi na msibie yeye. We. We, majamaa. Lete yeye huku kwa Red Cross, kwa ambulance.
Mlete huku.
Naona mmeona sawa.
Mlete kwa ambulance. Lete yeye kwa ambulance.
Ambie.
We. Ile ni ambulance huko. We. Mpeleke kwa ambulance, muinue vizuri, mshike vizuri. Sawa, mpeleke kwa ambulance. Peleka yeye kwa ambulance. Sawa, nitawapanga. We, peleka yeye kwa ambulance. We, shika yeye vizuri, peleka yeye kwa ambulance.
Angalie juu.
We, mgeuze juu. Mshike vizuri, mshike vizuri.
Mgeuze angalie juu wewe.
We, shika yeye vizuri.
Kuna watu wawili walienda hivi. Mama alikatangia miti tukampitia kamba. Kamtoa na mwingine watatu, lakini wawili walibebwa na maji.
Tusaidiane nao. Oi, oi. Red Cross. Kuna jamaa amefaint hapa, saidia. Saidia hapa. We, tulia kwanza mpangwe. Mtapangwa vile mtafanya.
Mnapangwa na madaktari ndio wanaambia venye mnafanya. Umgeuze.
Geuza yeye, geuza yeye.
Weka kifunguo.
Mlalisha hapo.
Sogeza mguu nimbebe kifunguo.
Weka nini chini alale juu.
Ah, asiekelewe chini, shikilia yeye, shikilia yeye.
Wekelea hapa juu.
We. Tulieni, tulieni, tulieni.
Fungue hiyo mlango hivi.
Toka kwa mfuko yake.
Fungua yote mara moja.
Tulieni mpango vile mtamweka.
Kifunguo yake basi imetoka kwa.
Ngoja kwanza yuko hivi. Acha ekelea kwa hiyo juu.
Yeye fungua. Ndio msoka pale.
Kifunguo yako wewe.
Msongeni hapa apate hewa.
Songe nyuma, songe nyuma.
Songeni.
Tumsikie kifunguo yake ndiye ameangusha yeye.
Sawa. Hii anawekewa kwa mfuko. Mwekee kwa mfuko. Songe nyuma wewe. Wewe songeni, songeni apate hewa. Wewe watu wangu. Wale mnataka kupigana manini wenyewe kwa wenyewe.
Iko sawa baba, iko sawa.
Sawa.
Weka juu.
Msonge, songeni.
Sawa, songeni bwana.
Si nyinyi mnajua mko na mimi? Sawa. Songeni basi huyu jamaa kimbisho usi. Wewe tulieni, wewe songa. Sasa yuko kwa mikono ya daktari.
Huyo jamaa venye tumbo imefura.
Naomba msonge nyuma.
Ako sawa.
Sasa yuko kwa mikono ya daktari. Sasa Machambe.
Ingiza baridi ah.
Ni kama ako asthmatic huyo jamaa. Kama ako asthmatic. Ah, huyo si champe. Huyo si champe.
Wewe bwana ni driver wewe.
Huyu
Ametoka Togono.
Gari yake ilikuwa imejaa maji bado sasa.
mtu ameenda. Hiyo sidhani. Hiyo tumbo venye imefura hiyo.
Kwa gari.
Ametolewa kwa gari.
Wewe alitoka mbele.
Imetolewa kwa gari.
Kimbisha yeye, kimbisha yeye hospitali huyo.
Kwa maji.
Ako sawa.
We songeni. We raia, msonge nyuma. Raia, songeni nyuma. Mwachie madaktari wafanye kazi.
Nyuma hapo. Ngeni hapo. Teni hivyo bana.
Enda mnichungie watu wasiibe huko.
Lakini ya maana tubaki
Sawa, nyinyi niko na nyinyi. Sio mimi nawapanga.
Maji wa maji unaenda
Wapi?
Hiyo ametoka.
Halo. Niaje? Mko na ambulance hapo? Nitafutie moja. Hii hapa kwa mtu mahali Riverside. Hapa nini? Riverside hapa kwa nini? Kamukunji Police Station. Kuna watu tunaendelea kutoka kwa magari, wengine wamepanda.
Hebu angalieni watu kwa hizo gari zimesimama.
Nitafutie hata hizo ma rescue. Hebu ingia kwa hizo magari pole pole, muangalie kama kuna si kuvunja.
Tuliwatoa mapema hao.
Muangalia.
Lakini tuliwatoa.
Muangalia.
Hao gari ndogo ndio walikuwa wanakataa.
Iko sawa hii.
Oh, hii ni kwa
Mimi niko nayo.
Tulitoa. Tulitoa watu.
Angalieni.
Sasa nishikie hivi nikaze belt hii nini na niteremshia belt chini. Hivyo sasa.
We pole pole, mna confirm tu. Si kuiba.
Iko sawa.
Yes, mahali tupo hapa ni pale Riverside, mahali ambapo magari zilikuwa zimeingia kwa maji kwa sababu ya mafuriko, but a number have been rescued. Na pia nataka ku appreciate hawa vijana kwa sababu wamefanya kazi nzuri sana. Hawa vijana wamefanya kazi nzuri. Hawa ni maheroes. Na wamesema leo wamechoose kitu moja. Badala ya kupiga ngeta ama kunyang'anyana, wacha waokoe maisha. Ama ni aje?
Wasiria.
Sawa, tulieni machape. Wewe, sikiza mzazi kwanza aongee.
Haya sawa.
Wewe, sikiza mzazi aongee. Unajua nyinyi maboys wangu. Nataka sasa nichukue namba yenu. Kila mtu anapea namba yake. Mimi ndio napeana. Nikikupea namba, hiyo ndio namba nitakupanga nayo kwa sababu ya kazi nzuri mmefanya. Sawa. Machape watu lazima ukuwe na maji.
Angalia venye niko hapa.
Huyo ni namba 1, apite huko. Kama si ya kuguza, tulia, kila mtu nitampea namba. Namba 1.
Mimi nimeingia na kamba huko hata.
Namba 2.
Mimi nimekuwa na kamba huko.
Wewe tulieni, nikikupatia unasonga kule.
Tulieni. Tulieni.
Namba 4.
Nani huyo?
Namba 5, namba 6.
Bas.
Sawa. We, mwenye alikuja kuiba hapa simpei namba.
Ndivyo.
Nimefika namba 5, 6,
Sasa nilivyoingia wapi bana?
7,
Ni wale watu tunachapiwa tunaenda wapi?
8, 9,
Na hili niko hapa.
10. We, trouser yako haina maji bana. Kuna maji. We, maji hauna maji, tulia kwanza.
Mimi tuliongea na wewe 9.
Nimefika namba 10.
Huyu hapa kando.
Huyu naye 11. Mnaenda huko. We, msimame hapa. Nikikupea namba enda huko.
Umefika namba 11.
11. 12. Huyo ni 12.
Wewe simtulieni kwanza, kila mtu atapata namba.
Sawa. Kila mtu atapata namba 12.
Bodi.
13.
13,
13 pale.
14. Mpaka waporaji pia wanataka niwapee namba. Fika namba
14, hiyo ni 14 imepita hivyo.
15,
Ah, 15 pita huko.
16,
16,
17, 18, 19, 20,
17, huko, 18, 19, 20.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Haya. 22, 23, 24, 25.
Kila mtu anashika namba yake. Umefika 27, 28, 29,
9.
30,
Pita hapa haraka haraka 30.
31, huyu ame 32,
Huyo 32. Oya, huku pita huku.
33, 34, 35.
33. Na mimi wa kufunga chapter.
Oh.
Kila mtu ameshika namba yake.
Tulia hivyo.
We namba?
Tulia
Ha? We namba?
Hebu toka hapo wewe kwanza.
Hapa.
Wewe toka hapo. 98 gani wewe bana?
Alikuwa namba 28.
Wewe
Alipewa namba.
Oya,
Ah, wewe oya oya oya. Mwache vita.
mimi najua tumekuwa, mimi najua tumekuwa hapo.
Ndio namba.
Wewe Mike, wametutaja na Msiria.
Eh. We.
Ozeni.
Si mnajijua?
Nyamaza, hebu nyamaza.
Si kila mtu ako na namba yake?
Yeah.
Sawa, kabla nitoke hapa, sasa ndio napanga hapa.
Bana.
Nimehesabu mpaka 35, sitaki mtu mwingine. Huyo 98 aende atafute hiyo namba yake mwingine, sawa?
Alikuwa 28.
So what we do, wacha tuangalie kwanza hizi vitu ziko hapa penye barabara itafunguliwa. Kutoka hapo hao vijana 35 nifanye nini?
Wewe ingia live.
Niwapange.
Mkono mimi niko mimi ndio naona nakaa mwili mzima. Mimi ndio
Sawa? Sawa? Sawa, nyinyi ni watu wangu na mimi nawapanga.
Sema ni usikize, sema ni usikize ndio mimi.
Eh?
Baba boy huyo ndio huyo huyo.
Sawa. So,
Mosiria mwenyewe. Mosiria huyo. King'ara Nairobi siku zongo.
so hii hakuna mtu ako ndani. Kuna mtu ndani?
Angalia hiyo rada hiyo, hiyo rada hiyo, sema msikize ama aje.
Sawa, funga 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 gari yangu.
Hiyo rada vile ipo hivyo hivyo.
Funge. Niaje?
Oya, songeni wapite.
Songeni watu wapite. Nyinyi wote leo mko na fomu yangu.
Tu msia, anua kaspray kazuri. Sasa nipatie Kenya ni hiyo spray ananipa.
Kuna namba nataka unipinie hapo.
Eh.
Bana. Mimi naweza kuprovide hizi ngabuti zangu uvae man.
0707.
Bana. Nianza na yeye ukiwa kitambo.
Wacha nitoe hiyo. Niweke hiyo.
0707.
Eh, kidogo tu. 0707.
946
946 7 8 3.
783.
Dorini si hata umefurahi umeona Musine one on one. Unamuonanga kwa simu tu.
Gori sana.
Hebu wewe wacha nivae gumboots. Tuko na nyinyi. Wacha nivae gumboots hapa.
Gambutu, vaa gambutu kama.
Ah. So Wale mnanitizama, hiyo namba nimewapinia hapo kwa wall, mnaweza appreciate hawa vijana ambao wamefanya kazi nzuri. Na mimi nitawaongezea yangu, wameokoa watu wengi.
Sasa badala mwende msaidie watu.
Ni 0707946783 if you want to support these young people. Leo nataka wakule vizuri sababu wame save life.
Ndio hivyo.
Nataka muelezee hapa nini ilikuwa. Mko live, nataka mueleze sawa, moja kwa
Sawa.
Bonga kwanza.
moja. Mueleze nini imefanyika.
Ngoja nigonge, ngoja nigonge, ngoja nigonge.
Acha tuanze.
Kwanza na wewe.
Moja kwa moja.
Yo. Mimi najua umedozi ukiwa area, sawa? Hajui nini yenye inaendelea hapa nje saa hii.
Hatujaona mvua kama hii bana.
Mcheki hapa hivi.
Ah, wewe ongea, ongea, ongea.
Bonga.
Oya, si tulikuwa tunakula mchele hapa kwa jamaa anaitwa Irongo hapa tu Riverside. Baada ya kukula hapa mchele hapa tu hapa kwa hoteli, mvua ikanyesha. Watu wa magari walikuwa wanaona kama ni kawaida. Tunaambia si masafara, tunaambia watu tokeni kwa magari, wanakataa.
Riverside hapo.
Wakati maji ilienda ikajaa, wamama, wasichana, wazee, si masafara tukaungana.
Wanakatalia. Wakaanza
Si tukaenda tukaokoa tu watu. Kitu yenye tutaambia watu msikiange, ukiambiwa tu hivi fanya hivi mnasikia. Tumeambia watu wengi sana watoke kwa magari wanakataa.
wanakatalia ndani.
Lakini sasa tunaomba sasa mkituangalia hata sisi mturudishie shukrani. Tumeokoa watu wengi sana.
Ndio.
Angalia venye tunakaa maji tumeng'ang'ana, tumeng'oa.
Maji kwa maji maji.
Aya, swali yenye inaulizwa sana, kuna mtu amededi.
Lakini
Kuna
mimi unaona pale ukiingia, unaona hii Riverside pale juu ukiingia.
Wacha ongee.
Mpaka mkoko ikiwa na
Oya, unaona pale juu Riverside ukiingia, hii Riverside iko na gate mbili, kuna ile ya chini na juu. Sasa ile ya juu wakati maji iliingia, kuna watu wawili tuliambia, wengine wanajaribu kuvuka mto pale wanaremewa.
kuvuka kabisa.
Mimi nilishuhudia hivi na macho yangu, msichana wawili wamebebwa na maji. Hawa vijana mnaona kama si wa kawaida. Pale wameokoa watu wamebebwa na maji. Kama si nguvu ya vijana, wameokoa kama watatu wanne, wengine wamebebwa na maji.
Hata ile mama tumemokoa.
Tumeua wengi. So
Hata mokoko ilikuwa imejaa maguo imeenda.
Hiyo mama.
mimi naitwa Kevin.
Tumenunua mkaba tuwasaidie, lakini tumeshindwa sababu magari ilikuwa imefunikwa na maji.
Sasa tunaomba serikali kwa ushuru.
Kusema kweli maji imefanya.
Tunaomba tu serikali pamoja na
Ah, wacha wewe ongea.
Sasa tunaomba watu hivi kwa muda wa mvua namna hii. Sasa kila mtu jali maisha yako. Sasa hii Red Cross imebeba mtu sahi. Kila mtu jali maisha yako.
Sahii kuna watu wamekufa juu ya maji nini, lakini wengi ni wachache ni wenye tumeweza kuokoa.
Usijibebe ukufe ya maji.
So tunaomba serikali isaidie, kama kungekuwa na hizi vitu za magari hizi, wakuwe wanakuja mapema kuokoa watu, si kukuja wakati mambo imeisha.
Wakati maji imeisha man.
Saa hii huko watu kama magari zingekuja kitambo, at least zingeokoa. Sawa, watu wengi wangeokoa, lakini sasa tunaomba nguvu. Tunasema ni asante kwa nguvu ya masafara, sisi tukiwa tumeshikana hivi.
Naomba msonge.
So msituache hivyo hata sisi. Maji imenyesha, tumebebwa na maji, tutalala kwa baridi, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tumewachukua wachache. Mimi nakumbuka kuna vijana pale walikuwa karibu kubebwa na maji, wameokoa shosho mzee.
Ndio
Shosho anang'ang'ana pale.
sisi.
Hawa vijana tu na ujue pale kuna daraja iko pale ni nzito.
Alikuwa we, nataka tufanye hivi.
Hiyo ni shimo kubwa.
Mumefanya kazi mzuri sana nyinyi mavijana. Na mmejituma. Kwa sababu kama si nyinyi machampe masafara, unajua watu wengi wanawaangalia wanasema ni wezi, ni wakora, lakini hawajui hii disaster nyinyi ndio mlikuwa ma heroes wa leo.
Si wote.
So, hebu tuambie rescue yenye mmefanya. Sasa tunataka wewe tueleze.
Rescue yenye tumefanya, mvua ilipokuwa inaanza kunyesha, ile mto, hii mto, unaona hii mto iko hapa, hii ya river. River inakuanga kitu ya kwanza ni sewage. Hiyo sewage ikijaa kabisa maji ifurike, inajanga hadi barabara. Kitu ingine watu wako wanastua, wanajua maji imetoka na huku juu. So rescue yenye tumefanya kitu ya kwanza ni hizi magari. Unaona hizi magari mmepata zimepakiwa huku. Kuna watu wengi sana walikuwa wamekaa huko, wengine wasichana wanashindwa kuvuka. So sisi tukawaendea, ndio unaona tunakaa maji maji, tunabeba mtu hivyo anatokea, mwingine unaenda kumuokoa, anakuambia wewe utapotea na mali yako, na unamuokoa.
Anakatalia.
Shosho mwingine pale chini pale, huyo sasa ndiye ameng'ang'anwa.
Shosho.
Unaenda kuokoa mtu anasema tunapotea na mali yake.
Hawa masafara mnaona hapa, hawa tumeng'ang'ana kivyetu pale, tumeokoa wengi sana. So mimi kwangu mimi naweza sema tu sijui kama mwingine ni kuokoa, tumeokoa. Yaani watu wenye tumeokoa ni wengi sana, na ile mvua imetugonga. So
Yes, kwa wale ambao mnanitizama hapo ama mnatutizama na hawa masafara, Kuna namba nimewapinia hapo, ile mtatuma na niongezee na yangu, hawa vijana wakule vizuri leo. Na pia at least wakunywe chai kwa sababu ama safara, nataka ufunike simu hivi sinyeshewe, alafu ama safara lazima leo tuwapange. Kwa hivyo namba ya simu kama hapo Facebook, kwa wale mko Facebook ni 0707 946 783, 0707 946 783. Ni masafara wako 35 na nataka niwapange leo kwa sababu ni vijana wetu hapa mtaa na tunataka watoke kwa ile crime waingie kwa kusave life.
Jo. Jo bana.
So vijana usiangalie ile nguo amevalia, hiyo nguo ndani yao ni binadamu wako, si adui. Kwa hivyo ni vijana wazuri, ni vijana wanajituma, ama ni aje? Kama huyo anatetemeka lazima akunywe chai leo, lazima mkule vizuri ama ni aje?
Jo bana. Bana. Kweli kweli.
So leo mko na mimi, wacha tuangalie hii barabara ifunguliwe, alafu tuone vile tunaweza sawa. Wacha niulize watu wetu watumanie breakdown.
Na kesho tupe vijiko tufagie barabara.
Nataka kuosha barabara.
Matope imejaa.
Ha?
Si ndio mboje?
Hebu nani anaweza tupatie experience nini imekuwa? Experience hapa vile ilikuwa, kama kuna mtu amesombwa ama nini ndio tujue.
Sasa nakwambia ilikuwaje?
Hebu nataka mtu mwenye anajua na aliona.
Ndio mimi nilikuwa mimi hapa base.
Huyo jamaa huyo.
Mimi wa pale.
Yes, habari yako ni Chief Mosiria anapiga simu.
Mimi wa base.
Hebu nyamaza kidogo.
Wewe na uzime sigara tafadhali wewe.
We, huyu anavuta fegi, toke hapo.
Bodi mjinga mmoja pale na kamba.
Ni Mosiria anaongea. We nyamaza. Nasema tunakuanga na breakdown. Unaweza tutumania breakdown tufungue njia.
Ati mtu ongea na mtu akuwa. Mnaona hapo mvua tukora.
Halo? Hapa Riverside mahali magari zilikuwa zimefungiwa na maji. Sasa barabara maji imeisha, tunataka breakdown zitusaidie kufungua barabara. Yeah. Sawa, hebu tupigie zile za county.
Shika hii kitu kwanza nifungue. Shika hii kitu kwanza nifungue.
Yeah. Hebu tulieni, wacha niongee na OCS wa hapa. Nimwambie atusaidie na breakdowns. Fungue barabara hapa.
Huyo jamaa wa 98 ako wapi? Watu wanamuulizia.
Eh?
Jamaa wa 98 wanamuulizia sana.
Jamaa 98 yako wapi? Ule jamaa namba 98.
Security na dini hakuna. Hakuna.
Namba 98 haikuwa.
Alikuwa namba 28 by the way.
Alikuwa 28 si 98. Ako wapi?
Huyo ameingia ingia.
Hebu mrudishe.
Wewe ni mtu wa nduthi.
Ameingia ingia huyo.
Ameingia mtaa. Alitoka hapa nani kwa chang'aa akakuja hapa.
Hawajielewi hao.
Sasa tulieni basi. Wacha tujaribu kuomba breakdowns.
Kubwa sana. Nyonya maji.
Hizo.
Kama tumepeleka huyo mama tumetoa kwa mto na hakuna tumemfanyia.
Hebu tueleze nani alikuwa hapa, atueleze.
Ilikuwa hivi. Ilikuwa hivi.
Nataka kila mmoja atatupea experience yake.
Tulia. Nini?
Tuanze na huyu.
Ilikuwa hivi. Tulikuwa pale bei, tulikuwa tunavuta kiombile, unaona?
Mlikuwa mnavuta kiumbize.
Mvua ikaanza kunyesha.
Kiumbize ni nini? Kuna mtu anataka kujua kiumbize.
Kiombile ni ile Wajackoyah.
Mlikuwa mnapiga Wajackoyah.
Bangi kidogo ya baridi.
Sasa mvua ikaanza kunyesha.
Kidogo.
Mwete.
Sasa mvua ikaanza kunyesha, kulikuwa na jam. Mvua ikakuwa mingi zaidi. After mvua imekuwa mingi zaidi, madereva wakaanza kutoka kwa gari wakienda mbio, juu wenyewe maji ilianza kuvuka kila huku kwa barabara. Sasa kuna wale walisema hawezi kanyanga chini, ndio mmepata kwa magari wamesema hawezi kanyanga chini na wamelipa ga. Sasa kibahati nzuri kuna watu wametoka huku juu watatu. Huyo shosho tumetoa pale. Huyo shosho tumetoa pale kule.
Alikuwa gari gani?
Ako kwa gari, shosho ametoka huko juu na huku kuna maji.
Ametolewa na maji hadi huku.
Alikuwa watatu. Sasa huyo shosho ndio nimemwambia shika, akashika hiyo maji niko pale.
Alikuwa anapiga nduru.
Akashika. Hao wengine wawili wakaingia kwa hiyo tunnel, wakateremka hivyo. Huyo sasa huyo ndio tumetoa, tukampeleka Kamu, ndio tumemwacha huko akishughulikiwa. Sasa hiyo maji Zile vitu tumebeba huku na watu watu wameendaenda. Juu watu wengi wamepita hapa na gari wakisema wakiomba usaidizi nao. Sasa unajua wewe bado huwezi ingia kwa maji, ilikuwa juu ilikuwa inaenda mbio. Sasa si huyu tuko tunashosha amekaa hapo 1 hour. Unaona?
Alikuwa apiga
Alikuwa ameshinda hapo ni shosho karibu miaka 60 something. Unaona?
Mwingine atupe
Mimi haya. It was around 10,
Wewe temare hiyo ni itatulagia account.
sawa, ilikuwa around 10:39. Ilikuwa pale kwa bridge ya Nyamakima, ukienda Nyamakima. Ilikuwa two women and one man. Wanaume wawili, two ladies walibebwa na maji. Mwingine akakatalia miti pale, tukamsaidia na kamba, tukatupa kamba, tukamvuta, tukamsaidia.
We, hiyo namba nimewapea hapo, tumia vijana, nataka leo tuwapange.
Yo.
Hiyo namba niwapinia hapo, tuma hata kama ni 50, 10 bob, 100, 1000. Wale mko majuu, hawa vijana wame rescue live eh? Wale mko majuu.
Unajua
Hapa Riverside.
Riverside.
Wewe ongea. Wacha wewe ongea.
Sawa.
Ongea tu.
Mimi nilikuwa ninakula chai pale.
Ulikuwa unakunywa chai, si kukula.
Pale. Nilikuwa mimi ni safara, nilikuwa nakunywa chai pale.
Ulikuwa unakula chai?
Na nilikuwa nimetoka kuvuta ngwai yangu papi pale juu, na watu wa nyumbani msijali. Nilikuwa navuta ngwai, nilikuwa navutia ngwai pale.
Ulikuwa umevuta kangwai kako.
Mara moja tu tukasikia tu mvua inanyesha tu mara moja. Kukakaa tunaona maji inatoka wapi? Inatoka na huku Machumni. Kukakaa magari zenye zinakuja zinakwama. Tunaambia watu, we shukeni bana, hii maji itampeleka. Watu wanasema hapana, mimi siwezi. Unaona sasa watu wenye wanasema analinga, mimi sitoki, nimelipa fare. Tunawaambia kaa basi. Baada ya kulipa fare, gari nyingine zinakuja na huku zinabebana. Pale juu kwa geti ndio tukaokoa msichana wawili wakakufa tukiona.
Wakakufa?
Wakabebwa na maji obvious. Kuna wenye wamekufa. Lakini kuna wasichana wawili kama venye ameongea tumebeba tumeokoa pale. Shushu ameokoa, mama wengine wameokolewa, lakini wenye wamekufa wengi juu kuna wenye wamebebwa na maji.
Usiseme we, sema specific number yenye umejionea.
Unaona ile tunnel iko pale. Ile pale chini kuna tunnel iko pale. Nataka nikuonyeshe pale hao vijana wamefanya kazi ngumu. Ile tunnel iko pale kwa daraja, kuna tunnel iko hapo hapo juu, kuna pahali kwa mawe. Sasa hawa vijana tulikuwa tumefunga kamba hapo juu. Ujue sasa hiyo ni kurisk. Hapa chini ni mto na watu wenye wanatoka juu tuna time hivi tu, unamrukia, unamhang, unamshikilia, unamuondoa.
Kwanza ile shosho, kwanza ile shosho.
Hata mwingine acha tu atoe ushahidi.
We.
Mimi
Maliza, maliza.
Jo.
so venye tumeona tu hivyo, mi wacha tu nifikishe hapo. Juu hata inaniuma sana, ile kazi tumefanya ni ngumu.
So we want to appreciate these young men. They are 35 in number. Na nimewapea namba hapo kwa wall. Ni 0707946783. Andika chini. Personally nataka ku appreciate hawa vijana. Mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, nataka ku appreciate hawa vijana kwa ile kazi wamefanya, na pia ombi langu kwa wabunge ni kwamba wapitishe mswada ambayo itapatia vijana ambao hawajasoma fursa ya kuandikwa kazi ya mkono.
Kabisa.
Kwa sababu
Kama wenye wamesoma ndo wanafagia rodi na sisi je?
unapata kazi kiadvertisiwa hata kama ni ya we, nyamazeni. Unapata kazi kiadvertisiwa hata kama ni ya kuosha choo, wanaweka certificate ya form 4, lakini hao hawakupata chance ya kufanya hadi form 4 wapate hiyo certificate.
Ukweli.
But na believe kwamba wabunge wakipitisha mswada kwenye bunge kwamba Public Service Board iweze kuruhusu waajiri vijana ambao wako na technical course na wana certificate ya form 4, vijana ambao hawajasoma lakini wako na nguvu na akili ya kufagia barabara na kuchimba hata kaburi na kutoa watu kwa mto kama hawa, so that waweze kupata chance ya kufanya kazi kwenye ofisi za serikali, kazi za mkono, kwa sababu hawa watakapo, wewe tulieni, hawa wakipata hiyo chance ya kufanya hiyo kazi hawataenda kusoma wa advance wapate degree kwenda juu. Hawa watareteniwa pale na expertise yao, watakuwa wanajituma wakifanya kazi, kwa sababu hiyo ndio experience yao imewapea kazi. Lakini Tukipatiana hizi kazi za manual work, hizi za kufagia, tunaandika watu wako na degrees, wako na certificates, wengi wao hawafanyi hiyo kazi.
Exactly.
Wengi wanaingia, inakuwa ni entry point, wanaingia hiyo kazi kisha wanachomoka wanaenda. Hata kazi mtaani, hawa vijana ikue hizi kazi za mkono, ikue mtu kuandikwa, ikue ni kitambulisho, wewe ni Mkenya na uko na kitambulisho, so that ikue ni equal opportunity for all Kenyans.
Bana. Wanatoa watu escort.
Sasa so ile naomba wala tuangalie tuone venye hii barabara itafunguliwa, but nataka kuwashukuru ile kazi mmefanya, na kabla nitoke hapa lazima mi niwapange mi mwenyewe.
Hata kama kweli hapo.
Si leo mko na katibu mkuu?
Tuko na katibu mkuu.
Mzazi.
Tuko na buga.
Boss area.
Huyo buga. Buga, tuko na buga hapa bana.
Wacha tuangalie huko nini inaendelea.
Kwanza haribisa hadi toxic bana. Huyu ni mtanani? Huyu nani bana?
Tumeokolea watu wengi kwa njia bana.
Wacha niangalie huko.
Na tukipata kazi, crime itapunguka kwa city jo. Tukipata hela, crime itapunguka.
So ungepata kazi crime inapungua.
Crime itapunguka jo.
Kazi ya kurescue watu kwa maji haitaki certificate. Ni ujuzi.
Inahitaji tu ujuzi.
Ujuzi tu na nguvu.
So I want to show you hapa ndio magari zilikuwa ziko submerged kwa maji, ndio maana niliweka kwa wall yangu nikisema kwamba we need additional emergency services mtusaidie. Na pia kuna zile barabara ambazo zimefurika na maji, some parts of Parklands, Lang'ata Road pale TRM South C, pia hapa mahali tuko Riverside and other parts of Nairobi. Ombi langu ni kwamba kama uko town usiharakishe kutoka, mtulie kidogo hadi maji iweze kupungua. But so far hizi magari zilikuwa zimefunikwa na maji nusu, na vijana wameweza kuokoa wale ambao walikuwa wamesombwa na maji, na ndio maana nimesema tuweze ku appreciate. Hiyo namba nimepeana hapo kwa wall, naomba muweze ku appreciate na ile kitu kidogo kidogo, alafu na mimi nita top up vijana wakule vizuri
Kabisa.
Wacha nionyeshe, nataka onyeshe kule.
Oya oye.
Lakini kuna kitu moja nataka kuongea.
Machembe umefanya kazi bana, angalia hiyo sura.
Mani cho, ragia yetu kama sisi vijana mkiambiwa kitu mani sikizeni.
Ona penye maji imenifikia
Tulikuwa tunatoa
Nyamazeni huyo ongee.
nikienda kubeba mrembo kwa gari.
Ongea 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 yo.
Ngoja wewe ongee.
Nyamaza huyo ongee, alafu utaongea next.
Mimi nilikuwa kwa dhiri yenye kwa hapa nyuma inaitwa Kalisa. Mvua ikanyesha ikanyesha kwa Irongo ikajaa. Sasa wakati ilisha magari zikaanza kuzama, hii ndogo ndogo kama Probox, Nissan hizi gari ndogo ndogo. Wakati zilizama tukaamua kutoa watu hapo. Kwenda kutoa sasa shida kitu hili nipo. Unaokolewa na unakatalia kwa hiyo gari. Hiyo kitu imeniuma sana.
Mtu anataka kutolewa okolewa anakatalia kwa gari.
Na anakatalia kwa hiyo gari kabisa. Na wengine walikuwa huko juu hata kama wamepepa. Tukaambia mwacha maji ipunguke ndio mwende. Kwa kichwa ngumu wakaingia ndani. Wengine kuna wengine wamekufa na tukaokolewa wengine.
Kitu yenye tutasema, kitu yenye moja tutasema, kama wewe uko hapo nyumbani na ujui mtu wenu unasemekana amebebwa na maji, jipee moyo. Kitu ya kwanza kuja Nairobi na usipokee ripoti ya mtu yeyote ya kuambie kuna.
Hapana, for now, this is a matter that they have to give information ni watu wangapi walikuwa kwa hizo gari zao, kisha tuweze kufuatilia. Sasa
Watu walikuwa huko gani wengi?
Watu ni wengi.
ndio maana nasema mtulie.
Tumeokolewa watu wengi leo.
For now, mtulie, lazima procedure ifuatwe.
Serikali angalia pia drainage.
Ulikuwa unataka kuzungumza kitu?
Lakini nao watu tuwaambie.
Nataka kuzungumza kitu.
Nataka kuzungumza nini? Hebu sema kitu.
Mimi ndiye mmoja wenye walikuwa wanaokoa watu katika hizi magari. Ona vile longi yangu iko. Maji ilikuwa inanifikia hapa. Na hiyo ni huko juu penye kuna mlima. Huku chini hizi magari zote zilikuwa zimezibwa na maji. Sasa sana sana serikali ya Nairobi, hizi drainage itengenezwe. Ya Nairobi yote ikitengenezwa tu hivi, najua hii maji haitakuwa inatuaibisha hivi.
So ile kitu nataka kuambia ni kwamba kuna hii collaboration agreement ambayo rais wameingia na gavana wa gatuzi. One of the activities tunaenda kufanya ni kutengeneza drainage system ili Nairobi isikuwe inafurika maji. That's one of the works that is going to be done. Wanaenda kutengeneza mabarabara, wanaenda kuweka street lighting, wanaenda kuokota takataka. So I want to assure you kama mwananchi wa Nairobi, hii imetendeka. Kuanzia kesho mtaona vile our experts watakuwa kwa ground to fix the drainage system ili isikae tena.
Kwa hiyo maombi lako, naomba serikali msianze na light, msianze na mabarabara. Hii drainage ndio ianze kwanza.
Waanze na drainage. Yeah.
Hii mwezi wa 4 na mwezi wa 3 Inakuanga ya mvua.
It's a priority. This is a priority.
Isipotengenezwa hii mvua itatuaibisha zaidi ya hii.
Yeah, pia nataka kuambia wale ambao mnatazama kwamba Nairobi is a growing city. With the growing population right now, many buildings are coming up, and with the population that we are experiencing in Nairobi, obvious most of the ground cover is covered by concrete. That's why we are experiencing unnecessary floods in the city. Mulika vijana pale wanaendelea kufungua njia. Wewe saidiana kule, ano? Wewe. Wachambe saidiana huko.
Iko low plus huko ndio wanatuma do.
Iko sawa. So vijana wanajaribu kufungua barabara. Naomba wale ambao mnaweza support hawa vijana, namba ndio nimewapinia hapo kwa wall, 0707946783. Nataka nitoka hapa niwapeleke town wakule chips, wakule kuku, kwa sababu wameokoa maisha na wamesaidia sana. Msione tu kwamba wao ni chokora. Wanaweza kuwa chokora kwako, lakini wakati uko na shida kama hii, wao ndio wanaokoa maisha. Ndio wale onyesha wamefungua njia.
Wamesukuma hiyo gari. Wamemanage kuisukuma.
Yeah, hebu yeye.
Ili mjue venye
Wale mnadharau Mosiria, kuanzia leo mjue ni mheshimiwa.
Mizigo yangu yote
Ndio tuko naye saa hii usiku, tunang'ang'ana naye hapa saa hii usiku.
Mizigo yangu yote imeharibika.
Gani hiyo? Oh, hii gari. Mzigo gani, chakula ama nini?
Hapo
Oh, carpet. But cha muhimu, why bro?
gunia 7.
Wai muhimu.
Why? Why? Kuna mtu
Wewe ndio mwenye ya wai. Tusukume tukifungua.
Wasaidie ifunguliwe. Weka free wa kusukume.
Nimeitisha.
Wewe ndio wa Probox.
Inaweza amka.
Haiwezi.
Wewe ndio wa Probox.
So, tuwakusaidie wakusukume.
Nguo imekatalia ndani, haiwezi hata.
What we want, weka nini?
Tusukume basi hiyo gari.
Haiwezi, imekataa.
Wacha wakusaidie.
Tusukume itaitoa kule.
Hata nyinyi mko live? Yes, wale ambao mnanitizama katika hii live ya hao warembo, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Mimi niko ground. Wale walisema wanauliza, wale wanauliza Mosiria wa mazingira alienda wapi? Mosiria ako kwa ground na wananchi. Kazi yangu ni kuja kwa ground, mahali kuna shida tunaweza kutatua. Kama mahali nipo sasa kulikuwa na mafuriko, that's why we activated our emergency response team. Mimi mwenyewe nikasema nitafika kwa ground, kwa sababu ukiwa kwa ground unajua mahali shida ipo, na nimefika, na kweli vijana wa hapa ambao ni wale machampe, wale street family wanga naokoa na natuma wengine nyumbani, wengine na wa rescue na watafutia kazi, wengine watafutia chakula wakati hawana, wengine waambia waache drugs. Wametusaidia hao vijana. Kama hatungekuwa tunaongelesha vile naongelesha leo hii, mkiona ndio wale wameokoa gari kule, nyesha pale, naweza angalia ile gari wameisukuma. Tunaendelea kufungua njia. Tunaendelea kufungua njia kwa sababu lazima magari ziweze kupita huku na tuweze kutoa jam. That's why mnaona tunajaribu kufungua hizi magari. Hawa vijana they are very instrumental, wanasukuma gari kama breakdown. So hiyo namba nimewekea hapo kwa wall, nataka muweze kuwasawadi, muweze kuwatumia kitu ni 0707 946 783. Tuma 1000, 2000, 3000, wameokoa maisha. Hawa vijana lazima niende nao kwa hoteli leo wakule vizuri. Nataka mtume kitu. Ama ni aje machambe?
Barikiwa.
Leo lazima mkule vizuri.
Wow.
Ama ni aje?
Na tunasema tukiwa na viongozi kama hawa watano katika kaunti, tutaendelea sana.
Hatungiki.
Unaona kiongozi anakuja anaangalia venye kuna
Wenyezi basi wako wapi sote tusukume pia.
Tap the screen, guys.
Nataka tuwasaidie. Hiyo inatembea.
Kwani ningeenda
Mimi nimeokolea hadi mokoro kwa maji.
Wale river.
So,
Hello? Kena nani ako safe? Kama washarudi.
Furaha. Wangu alianguka sana.
Umeanguka? Ah. Oh, kiti nilikuwa na hii nini?
Nilikuwa na nini?
Naona venye wenzetu wanateseka huko.
Ndio kazi yako.
Sijaonyesha sura.
Ai, mimi nishaenda. Nikitoa news.
Lazima tufungue njia.
Hakuoka dere walai.
Oya. Oya.
Waza dada. Wewe.
Nini kwa Grogan?
Before breaking
Comments ni Grogan.
Weke ile, unaona ile.
Yes, ndio hiyo kuandika ndio nini wana push. Wana push wakimaliza hapa aende Grogan.
Tunaanza na hiyo. Bado mkienda pale kwa mtandao bana. TikTok bado page yangu iko pale. Unaweka dubu adeso, sio kuangalia tu vijana tukisaidia hawa. Bana, nisaidie.
Shika hiyo gari. Hii gari.
Enda kwa hiyo gari watu 35.
After hii kazi tunaomba serikali kuu atupeleke KFC turudishe nguvu.
Ati mnasemaje wananchi?
Atasemaje? Tumeteka milioni 40.
Huko ni Nairobi.
Huko Singapore.
Tunashangaa. Hapa ni Masai. Hapa ni Masai.
Singapore.
Tulikuwa kana hatujafika.
Kila mtu hapa kutoka hapa atatoka na kazi. Kweli. Iwe ya kufagia Nairobi, iwe ya kuchota hii drainage. Kila mtu hapa mwenye amesukuma gari lazima atatoka na kazi kutoka kesho. Kutoka kesho zakaja za kuangalia tu kwenye huko. Kazi.
Wewe sukuma gari kwanza.
Umekuja kupush siasa. Yule jamani kama anapush siasa hapa.
Hey, wale watu wangu 35.
Sawa wewe.
Nini kwa Grogan?
Kidogo ni gari zimerod.
Mwenye umehesabiwa kuja hapa.
Ndio watu wanasema.
Ah! Ndani ya nyumba.
Wewe fanyaje? Toa zile za nyuma mpeleke nyuma. Hapa ni mlima.
Ah, wewe tuchukue kwanza hapo.
Rudi nyuma nionyeshe sura ya chief. Nasema rudi nyuma hivi nionyeshe sura ya chief.
Wewe Singapore.
Ah, dere suto hadi dere. Shida hapa. Ah, wewe tu hadi breki bana.
Dere twende.
Ah, dere. Hii lazima iende. Oya. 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 Ah, dere bana ni
Hey, hold kidogo hata handbrake.
Kidogo tu, kidogo tu. Sorry, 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 sorry.
Hold kidogo.
Twende. Na mimi ndio najua unaniokoa na nini?
Hold kidogo. Tutafika Singapore, tulieni, tutafika Singapore.
Oya, tuko Canaan. Tunataka kwenda Singapore. Lazima tupite Canaan. Wewe.
Nini unaandika? Ha? Kwa na reply ya. Sio negative comments.
Hii gari bana inajaa, unaona gari inajaa. Inajaa maji mpaka inajaa matope. Angalia bana. Gari bana inajaa mpaka matope. Yaani ni mbaya. Wewe watu wa TikTok tunaenda Oya, wewe songa. Oya. Ai wewe.
Wanaibiana Grogan.
Ai. Ah, wewe. Acha tuoi twende.
Songa.
Ah, wewe unakanyaga breki tukipanda.
Breakdown ishafika. Ati breakdown iko around.
Eh?
Breakdown iko around.
Oya.
Iko hapo mbele.
Eh? Oh, kila mtu anajiitia.
Bana inakuwaga hapana, hii ni soda nilikuwa
Kuna watu wanasema Grogan, nini ina happen Grogan so that to activate our team there. Naona watu mna mention Grogan, what's happening in Grogan? Nataka mnieleze hapo nini inafanyika Grogan kwa sababu naona watu mna mention Grogan. What's happening there? Nataka muweze kutupatia update what's happening there. Wale ambao mnasema Grogan, Grogan, I really need to know what's happening there so that kama ni wezi au wezi wacha tu nipige simu askari watumwe kule ili waweze kushika.
Wanaibiana.
Ah, wanaiba. Wameanza kuiba sasa, wamesaidia sasa, wameanza kuiba. Ambayo ni mchezo. Tena na hii jeshi hapa mnisaidie kushika hao wezi wenzenu. Ama ni aje? Si mnawajua? Si mnawajua?
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi hao?
Kuna vijana hawataki kureform kama nyinyi. Huko Grogan.
Wako wapi tuwakute?
Hiyo base ya Grogo.
Tutawakuta hao huko.
Grogo niko na wenyewe?
Tunakaa iko na wenyewe hapa ni Riverside.
Oh.
Riverside.
Yeye ni wa base ya huku.
Hapa watu wa Riverside wanajua.
Eh. Sasa hao wa Riverside hawaibangi, wa Grogo ndio wanaiba.
Hawa hawaibangi.
Na mtu amesema moja magunia apewe kazi. Kila mtu apewe kazi. Ama ni aje? So wale mnanitizama, naomba kila mtu atume 100 100 ama 200, 1000 hawa vijana waweze kukula. Naona mnataka kusaidia lakini msaidie. Namba ya simu ni 0707 946 783. Wewe funikia hii nini? 0707 946 783. Hawa vijana ndio wameweza kurescue hapa watu, that's why niko na wao na nimesema nitasimama na wao machampi. These are my boys. Na hawa vijana wamesema wao wamereform,
Songesha mbele kidogo. Songesha mbele kidogo. Mbele hivyo.
Kabisa.
wanataka kupewa form.
Kazi.
Ama ni aje?
Kazi.
Na form ni kazi.
Hii maisha ya nje bana, si
Si ndio? Form si form 4, form ni kazi.
Form ni kazi.
Ama ni aje?
Kazi yoyote bora kazi.
Yeah, that's why I'm appealing.
Kazi.
Yaani naomba wabunge wapitishe mswada bungeni ya kuruhusu vijana wenye hawana certificate waandikwe kazi.
Maisha ya nje.
Bora wako na kipande ama ID.
ID iko.
Kitambulisho inaitwaje kwa nini?
ID.
Hii ndio kitambulisho. Mboka doba. Ama ni aje?
Si ndio?
Mboka hahitaji form 4 ama ni aje?
Haihitaji.
Yenu kwanza inahitaji wisdom na akili.
Akili. Akili bali.
Unajua hakuna mtu angedhania kwamba nyinyi mngeokoa maisha. Na leo nyinyi ndio hero. Na mimi na appreciate.
Hapa tuko mpaka na wachungaji.
Na mpaka
Hapa kuna pasta mpaka Pasta ndio huyu hapa.
pasta ako wapi?
Pasta ndio huyu hapa.
Pasta njoo.
Pasta ndio huyu. Ndio huyu pasta anaongea. Huyu ndio pasta. Ndio pasta. Acha nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe.
Wewe ni demu ya nani?
Huyo ni baadhi yangu.
Huyo pasta. Huyo ni demu ya nani? Ni manzi yako. Wewe mtoto wako wapi madam? Nani alikupatia hiyo iko kwa tumbo? Nani aliweka? Wewe. Wewe ndio baba ya mtoto? Acha kuruka mtoto wako bana. Wewe ndiye alikupea?
Kaki.
Madam. Wewe.
Kakia.
Ni nani
Angalia na huku, angalia na huku.
Kati hawa nani ndio baba mtoto?
Ni wakile.
Huyu ndio baba mtoto. Huyu ndio unaishi na yeye?
Hapana, usimchomee baba.
Chambe.
Ni yeye tu.
Wewe ndio ulionekana wa mwisho na akashika.
Ni yeye tu.
Sasa mtoto ni wako, bora ulikuwa hapo. Na usiitishe DNA. Usiende kupiga mavipindile za bahati tunapiga DNA. Mtoto ni wa mrembo.
Breakdown yours.
Uko ni wako? Hebu mpatie pusu tumalize hii harusi.
Breakdown zimekuja.
Wewe oh, huyo wewe ndio pastor?
Mimi ndiye pastor wao.
Na warembo. Hebu njoo hapa nyinyi warembo ni wa wapi? Nani wa wapi hawa warembo? Hawa ni unknown.
Sisi ni wabazi wani.
Nyinyi ni waziwani?
Si unknown pekee.
Mlikuwa hapa kwa magari?
Sasa huko kumwaga pia na maji.
Na mtarudi aje?
Tumeshaja hivi.
Wasanichukua
Eh? Wewe, na msichukue matenje.
Tumeokoka.
Hawa ni wetu. Hawa ni wetu, sawa? Na ni wanoma wameiva kung fu.
Hatuwezi vita na
Sawa. Lakini tutaendanisha na nyinyi tao. Tutaenda kwa panga. Wacha kwanza hiyo.
God damn it.
Ah, siwezi sahau.
Kuna mama leo nimeona kama leo nimeona
I think wacha sisi tuingie kwenda tao. Oe. Champe wako wapi sasa tuingie hivi kwenda tao.
Hapa tuko.
Wewe wale 35 twende hivi.
Hadi mimi.
Walikuwa kwa namba.
Wewe.
Kwa namba.
Wewe twende hivi. Tuzidi tao.
Mkubwa bana.
Yale ndio yako wapi?
Zimemea hadi nyasi.
Vini na Jared. Vini ndio Jared ako? Jared. Oh, anakaa.
Zimemea hadi nyasi. Wao ni gari zimemea nyasi.
Ile miti ni mwakili alipanda, nani alikuwa?